Gari ni Shacman F3000. Hizi ni gari ya gia 12. Ukiweka on, inafaa unaangalia kama upepo imejaa, sababu bila upepo haiwezi ikaingia magia mpaka ijae upepo. Ikishajaa upepo unaangalianga kwa hizi genji hizi. Hizi ndio genji za upepo, hii na hii. Ikijaa unaona inafika kwa 10. Hii ni ya nyuma na hii ingine, lakini zote zinafanya kazi moja. Ikifika hapa kwa 10 imejaa. Hii ni saa ya spidi, inakuonyesha vile unatembea.
Oh, speedometer.
Hii ni genji ya joto. Saa zingine gari inaweza kuwa haina maji, ikakuonyesha inapanda na haifai kupita ite. Na hii ingine nayo, hii ni saa ya kuonyesha oil. Oil, engine oil.
Oh, RPM.
RPM, hii ni RPM. Sasa hapa ni upande wa mataa. Hii ni hazard, hii ya red. Hii ni button ya taa za mbele, headlight. Napiganga nusu hivi. Hiyo ni dim. Ukipiga hivi ni full. Hatuna wasiwasi.
Fog light, am.
Fog light. Hii ni ya kuadjust mataa. Kama hii ni button ya on. Ukiweka hivi umeengage on ndogo. Na ukiweka hivi ni on kubwa. Hii button unaweka hivi, ukiweka hivi tayari imechukua upande wa on ndogo.
So
sababu inatumia moto na upepo.
Oh.
Sasa ukiweka hivi umeiweka upande wa moto na imegiji itasukuma upepo kubwa ipeleke kwa ile on kubwa.
Basi
Unapiga hapa on.
Oh.
On ni hapa. Saa hii iko kwa on kubwa. Ukiweka hivi hiyo ndo unasikia hivyo. Hii ni indicator. Ukiindicate una indicate right.
Right, juu right.
Hivi left. Ukifinya hii ni ya wiper. Unaona? Hiyo ni wiper hiyo. Haya. Kuna zile zinaitwa diff lock. Diff lock ni hii. Hizi ukifinya hivi na hivi umelock diff zote. Hakuna mahali hiyo gari inaweza kwama. Popote pale. Hata ni afadhali ng'wang'ue hizo ma axle lakini isikwame. Sababu umelock miguu yote ine ya diff.
Na ukilock moja maybe.
Ukilock moja umelock diff moja tu, lakini itakutoa. Itakutoa. Ina, lakini kuna kuanga na engine brake hapa, mkono ya engine brake kama hii.
Oh, engine brake inakuanga
Na kuanga on my right.
Na sasa wewe unatumia gani?
Sasa hii nisha cancel, natumia button.
Engine brake. Aje?
Kuna button hapa. Unafinya na unaachilia. Kama vile unavutanga ile hivi na unaachilia. Unafinya hiyo button na unaachilia.
Modification.
Modification hiyo. Unajua hapa ni Kenya.
Hapa ni Kenya.
Hii ni hand brake.
Mbona ziko mbili?
Hii ni hand brake na hii ni brake ya trailer. Unaweza ukifuta hii ukifuta hii. Trailer inashika peke yake, kichwa haishiki. Wakati unatembea. Unaweza kuamua kuzuia gari na trailer na brake za trailer ukashika hii. Inashika trailer peke yake. Hii ni hand brake ile ya kawaida ya gari. So, unasikia?
Fine.
Mweka. Sasa hii gari iko na gia 12. Yaani bora tu usichukulie kama unafanya kitu geni. Ukipewa Shacman unaendesha kawaida, unaichukulia kama ni vile unaendesha gari ingine kama FAW, Axa. Kwa hivyo haifai kukutatiza. Moja inakuanga huko
mbele.
Moja hapo mbele. 2, 3, 4, 5, 6. Ikifika 6 unatoa.
Unatoa unarudisha neutral.
Unarudisha neutral. Alafu unapiga button juu. Kuonyesha umechange kutoka kwa low umeenda kwa high Gears.
Into Kwa high.
Unaanza tena hapo moja. Hiyo ni namba 7. 8 iko kwa 2. 9 iko kwa 3. 10 iko kwa 4. 11 iko hapo uliweka 5. Na 12 iko hapo kwa 6. Na haina kazi nyingine. Ukipiga hii button kama iko kwa gear, inaweza kufunja range kule nyuma. Sababu iko ndani ya gear na unaishift na imeumwa na ile meno. Sasa itakuwa inang'ang'ana itoke.
Ikuwe free ndiye engage kule kwa high gears. Na sasa hapo inaweza kuumiza zile meno, sababu ukiweka gear kama ni umeweka gear hivi, hii gear kule kwa meno huwa zinaingiana hivi mpaka utoe, ndio usiumize gari yako. Utoe gear hivi iwe kwa neutral, ndio piga hii button juu. Si unasikia kule mlio? Hiyo inalia huko kwa gearbox. Wakati unashuka usithubutu kwa mteremko yote kusema eti unaiweka free. Elewa hiyo gari imekuwa nyepesi kutoka mguu wa mbele mpaka nyuma, na hapa katikati engine na gearbox na kule kwa diff ni kama umeondoa ile connection yake, umeiweka free. Hiyo gari inakuwa nyepesi na wakati wote inaweza kuanza kujiumba kwa barabara. Na ndipo naonanga watu wengine wanaanguka sababu ya free.
Oh, imeteremka.
Kwa mteremko ya aina hiyo, si utashuka na, yani kushuka na gia nzito kidogo, usishuke na gia nyepesi kama 12. Gia ambayo unajua utashuka na gari yako itafika vizuri, sababu si eti utashuka huo mteremko masaa mengi, na hakuna mteremko unaweza shuka hapa kwetu Kenya kwa masaa 5, ni nusu saa, lisali moja.
Kiko na kia 12 venye nimeona inakaa kama fao. Na mbona hii gari iko na R1 na R2? R1 inamaanisha nini? R2 inamaanisha nini?
Yote ni reverse. Kuna watu wengine wanapenda kurudi reverse wakati iko mbio ikiwa hivi.
Ukiwa kwa high, sasa ndio R2.
One ni ukiwa chini. Sasa hapo utarudi pole pole na katika hauwezi potea kwa calculation zako mahali unataka kuingia ukiwa unarudi reverse pole pole. Lakini ukiwa kwa high speed ni rahisi sana saa zote unakosea mahali unataka kuingia.
Anza.
Na gari aina hii Shacman, ukitaka kugurumisha unawekanga kifunguo on na utaona button yote imeandikwa start. Finya hiyo ndani, utaona gari inachukua inaguruma, lakini usijaribu kushinda ukigurumisha na kifunguo. Ukijaribu kifunguo ni ya kuweka gari on, alafu una start na ile button.